Ambao wananifuatilia sasa, pengine maybe hamfuatilii sana, lakini mi kuna baadhi ya madensa ambao wafanya kazi na Alikiba, ninafanya nao kazi.
You good? Tulikuwa kukupa matangazo tangu tuzo zinaanza kutolewa na sasa hivi watu waishapokea tuzo zao baadhi yao, na tuko kwenye break fupi, na hapa tuko na dancer bora wa kike kwenye tuzo za muziki za Tanzania, ANGEL NYIGU. Angel, mambo vipi?
Poa poa.
You good?
Yes, I'm good.
Unajisikiaje kushika hiyo tuzo ndugu yangu?
Furaha sana, I'm happy finally.
Hivi kuna watu wengine wanasemaga unaweza ukajiona kama wewe unastahili, kumbe wengine wanastahili kuliko wewe. Wewe kwako ulikuwa unaona wale ulionao kwenye kipengele umewazidi au ni Mungu tu?
Ni Mungu tu kusema kweli. Mimi siku zote na sio kwamba najiamini sana. Nadhani kuto kujiamini sana kumenifanya niwe na juhudi sana kwenye kazi yangu. So nilikuwa na wasiwasi but pia amshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo ametenda mpaka hapa tupo leo.
Watu wengi sana walizisusia hizi tuzo, lakini wewe uliendelea kubaki. Nini kilikuwa kinakupa nguvu ya kuendelea kubaki kwenye tuzo?
Kwanza I think this is the first time mimi nimekuwa nominated. Ni recognition kubwa kwangu mimi. So nikaona okay, ni platform ambayo mimi kwangu naihitaji. Sio kwamba sihitaji for now, hata kama watu wamesusa, mimi I'm not in the position kususa kwa sababu hakijawahi kutokea kwangu. That's why nikaona okay, let's go on. Yep.
Naam. Mshindi aliyeshinda mwaka jana, kuna maneno yoyote ya ku encourage alikupatia au wewe ulienda kimasomaso?
Ah, kivipi sijaelewa.
Yaani mwaka jana hii tuzo kuna mtu ambaye alishinda.
Yeah.
Kulikuwa na category kama hii na kuna mtu alishinda hiyo tuzo. Kuna mawasiliano kati yenu since wote mnafanya kitu kimoja?
No, hamna mawasiliano kati yetu. Yeah.
So wewe ulienda kimasomaso?
Mimi mwaka jana sikuwa nominated.
Mwaka huu I mean.
Mwaka huu yeah.
Ukutaka experience kwa mtu yeyote.
I mean kwamba kuuliza. Mimi nimekuwa nominated kwenye tuzo nyingi, nimekuwa nominated kwenye Afrima.
Sasa we talking about Tanzania Music Award, babe.
Yes, exactly. So for me it wasn't something new. Nilikuwa tayari like I believe maybe this time nitakuwa nominated, lakini it's not something ambacho nisema nahitaji ushauri kwa mtu. Kwa sababu mimi kazi yangu naifanya na jamii, nafanya na kazi yangu, na sio tuzo ya kwanza kuwa nominated. Nimekuwa nominated kwenye tuzo Africa. Sio zaidi ya moja.
By the way, tulikuwa tumekaa hapa, mama wa bosi wako, Mama Zuchu actually, Khadija Kopa amepita hapa analalamika like hizi tuzo, okay, ngoja niwache watoto waendelee. Mimi ngoja niende mama, mbona unaondoka mapema? Mimi nishamaliza kazi yangu. Kuna watu wengine ambao bado pengine tuzo zimetolewa, wao bado wana manunguniko. Natamani uambie kitu wewe kama mmoja kati ya watu ambao ulizipa imani tuzo na umeshinda kweli.
Kikubwa niseme kama kuna watu ambao hawajapenda bado wana manunguniko, I'm sure kama kuna makosa yote labda yametokea, pia tuzo bado ndio kwanza zimerudi, huu ni mwaka wa pili, kwa probably kila kitu kinakuwa kina changamoto zake. I'm sure maybe kwa wao ni manunguniko, maybe watafikiwa mwakani. So mi nipende tu, sitaki kuwavunja moyo, kila kitu kinawezekana. Tuendelee tu kupambana kufanya kazi nzuri.
Wewe umeshinda, lakini kuna uwezekano mkubwa na wewe umeona mapungufu sehemu fulani fulani. Kama wakikupa nafasi ya kutoa maoni kwa tuzo za mwaka huu ili warekebishe tuzo za mwakani, utasema warekebishe sehemu gani?
Mimi I will say research inabidi ifanyike because me I believe kwenye category yangu kulikuwa kuna dancers watatu ambao ni wa kike. Even kwenye category ya dancers wa kiume kulikuwa kuna watu wachache, but I know kuna dancers wakali wengi. So I feel like watu wanaokuwa kwenye kipengele cha kunominate watu wafanye research, especially kwenye vitu maalum. Kama unataka kutoa nomination kwenye dancing, mtafute mtu ambaye yuko anajua dancing vizuri, yupo kwenye industry ya sasa hivi anajua vizuri, then anaweza akajaribu kusuggest baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye industry. So far hicho research inabidi ifanyike sana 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 ili kuweza kupata nominees wakali zaidi.
Wengine wanasema watu wanaingia kwenye dance ili wapate wanaume au wanawake. Wewe pia una dance class ambayo unaiendesha. Watu wengi ambao wanakuja kuanza dance class kwako, wengi wanakuwaga wanatamani nini? Wanatamani kufanya dancing wapate mafanikio, wanatamani kuwa famous, wanatamani nini sana?
Wapo wote ambao wanatamani kuwa famous ni wengi pia, wanaotamani wapate mafanikio ni wengi pia. But mimi napendaga kuambia wanafunzi wangu kwamba unapokuja kwenye class yangu, aim yako iwe kitu kimoja tu, kujifunza. Usi expect kwanza unakuja kwenye class ya Angel basi nitakuwa famous, Angel atanipa kazi. Kazi haziji just like that. Mimi mwenyewe nina mabosi ambao wananiambia, "Angel, nahitaji nitafutie watu wa kufanya nao kazi." So huwa nawaambia kweli, nakuwa sipendi kumpa mtu kona kona au kumpa hope ambazo hazipo. Ukija kwenye class yangu I will say unaweza usiwe famous leo, usiwe famous, lakini pengine kuja kwenye class yangu inaweza ikawa ni opportunity kama una Chances nzuri because mimi nimefundisha watu ambao tayari wanafanya vizuri kwenye industry now. So I know na huwa nawaambia kila siku kweli kwamba usi expect anything kwenye ukija class kwamba uta expect utakuwa famous wewe kuja tu kwenye class maybe once. Huwa nawaambia ukweli ya.
Kuna baadhi ya watu ambao walipitia kwenye hiyo career ambayo upo na wakakiri wazi kwamba wasanii huwa wanawatongoza na nini. Natamani kujua experience ambayo uko nayo wewe kwa ufanyaji wako wa game na nini. Ushawahi kukutana na kadhia hiyo, na kama ushawahi kukutana nayo vipi sasa hivi baada ya kuibrand hiyo career, kuna kupungua au ndo kwanza kadhia zinazidi?
Mimi personally sionagi kutongoza kama ni changamoto ambayo inanifanya niache kufanya kitu ninachokipenda. Mi I believe kwamba kazi nzuri inajiuza yenyewe bila hata kuhitaji kutoa rushwa ya ngono. So pia nawaambiaga mabinti wenzangu kwamba usiseme kutongozwa ni changamoto kwenye career yako. Mi mpaka leo hapa hamna mtu ambaye nishaimpa rushwa ya ngono ili anipe opportunity.
Are you sure?
I'm sure, 100% sure.
Kwa hiyo hizi rumors kwamba Anjella ametoka na fulani bosi wake na nani?
Kama kuna rumors mimi nimetoka na mtu fulani, maybe tulikuwa tuna mahusiano, but mimi siwezi sijawahi.
Ah, kuna msanii umewahi kuwa na mahusiano naye?
Ah, for now I'll say no comment.
Ah, we just wanna know mashabiki.
Ah, that's personal for me. Unaona mimi toka naanza kufanya dancing imekuwa dancing only. Sipendi kuexpress maisha yangu private kwenye mitandao. So in case ikitokea now I'm ready kusema maisha yangu, mahusiano yangu nitasema kama nilitoka na msanii, nilitoka na mwalimu, nilitoka na engineer, whatever I'll say.
Kwa sababu kuna msanii mkubwa na maybe ametoka katika record label ambayo alikuwa anafanya kazi, kuna watu walikuwa wanakuhusisha naye na inasemekana maybe hizi pia sijakaa kiukweli, labda kuna msanii tulikuwa na uhusiano wa karibu.
No, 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 no. Hazijakaa kiukweli at all. Yeah.
Okay, sawa.
I'll say kama kuna kitu ambacho mnahitaji kukijua mimi nitasema.
Okay, sawa.
Cha mwisho kwa mashabiki zako?
Sorry, sorry, kuna swali moja la mwisho kabla hujamaliza. Inapotokea mwanafamilia ama alikuwa dancer wa WCB ameenda kufanya kazi na msanii ambaye maybe hayuko sana WCB, huwaga mnamtenga maybe?
No, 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 no. Hamna mtu ambaye anatengwa.
Kwa sababu tulifanya interview na Shori, kama unampata Shori Kipepeo, alisema kwamba baada ya yeye kufanya video ya Uno ya Harmonize design kama nyinyi washikaji zake mlimpunguza, na yeye alichukulia washikaji tu, hakutaja jina, washikaji tu, na one of the mtu ambaye alimtaja ni Baby Drama, kwamba kama wamempunguza hivi wakawa hawako sawa, na yeye alijua kwamba ni biashara tu. Is it true kwamba mmempunguza maybe?
I don't know. Au ni ushaongelea mahusiano ya best friend. Wao walikuwa best friend. So sitaki kuongelea waligombana nini ama walipishana nini.
Kwa upande wako wewe, je, uko naye sawa?
But mi kwa upande wangu mbona niko naye sawa, but sio mtu ambaye niko naye karibu sana. Though tulikuwa tunafanya kazi way back before hata kuanza kufanya kazi WCB. But I don't think maybe labda yeye anajishtukia somehow. But for me mimi sina anything kuhold kuhusiana na Shorei. Tumefanya kazi way way back, mi hata yani hamna mtu ananijua. So till now tukikutana tunaongea.
Okay, sawa.
Hii tuzo unaidedicate kwa nani?
These tools I dedicate to all dancers, sio wa kike sio wa kiume, wote na dedicate wote. Nadhani mimi nimepata fursa nzuri ya kuongea kuhusiana na tasnia yetu. Tuna changamoto nyingi, lakini this is the platform. Kama hivi mimi naongea kwamba tusikate tamaa, we are almost there. So this is all for you.
Hebu waonyeshe vizuri.
Yes, this tuzo is all for you dancers, everybody ambaye ni kijana anatamani kufikia malengo. Yep.
Okay, so, sorry, Sarafina hapa alinyoa kidogo. Tumalize na hili. Maybe hata madansa ambao maybe wa Alikiba, wa Rayvanny, wa Harmonize ni washikaji kikawaida au kazi waga zinatofautisha mpaka mtaani mnakuwa bwana wewe wa Konde mimi wa WCB hatuwezi kumatch kwa sababu watu wakituona maybe kusapigwa picha nini kwenda kwa boss, unajua hapo gari utakuwa mgumu.
No, no, sisi we are friends, we are friends. Tunakutana kwenye mambo mengi. Kama watu ambao wananifuatilia sasa pengine maybe hamfuatilii sana. Lakini mi kuna baadhi ya madensa ambao wafanya kazi na Alikiba, ninafanya nao kazi. Kuna baadhi wanaofanya kazi na Harmonize still now, nafanya nao kazi. Wengi tu. So sisi for the dancers tunafanya kazi yetu, tukikutana tunakutana kwenye kazi, tunafanya kazi yetu kama kawaida.